Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na leo kuna exclusive interview, tuko na kijana ambaye mpambanaji, anaforce sana vitu vinaenda mjini. Nafikiri kwa wale ambao wanatazama sana tamthilia mbalimbali za hapa Bongo tutakuwa namfahamu. Nawanda, ni aje mzee wangu?
Poa, inakuwaje mzee?
Uko poa?
Fresh sana aisee, Mungu ni mwema.
Kwanza hongera sana kwa kupokea tuzo ya Best Actor of the Year, si ndio?
Yeah, upcoming.
Upcoming.
Yes. Asante sana aisee.
Baada ya kupata ile tuzo, wewe kwako ilikupa nini yani? Yaani unajua kuna vile vitu kipato unaona yes of course, yani hichi kitu kinanipa yani motisha labda na nini.
Mi kwanza kitu ambacho kimeniongezea kwanza juhudi. Kwa sababu kama nimeweza kukipata hiki, ina maana nikiongeza juhudi naweza nikakipata kikubwa zaidi. Kwa hiyo imenifanya nichukulie kama sanaa sasa hivi kwamba ni kweli ni kitu ambacho kinaweza kikaniletea kitu chochote, nikafika sehemu, nikaenda kuchukua award yoyote Afrika, East Africa au sehemu yoyote, ni juhudi. Kwa hiyo imenifanya niendeleze juhudi zaidi. Yes.
Kuna kipengele ambacho wewe ulikuwa unashindania, kulikuwa kuna kama una wangapi ambao mlikuwa mnashindania hicho kipengele?
Tulikuwa kama watu wanne hivi.
Watu wanne.
Yes.
Lakini ndio ukaweza kubahatika mzee wangu.
Yes, mimi ndio nimeweza kubahatika best upcoming actor. Yes.
Katika tasnia yako hii ya uigizaji, kuna movie nyingi ambazo umezifanya na nimekuona katika tamthilia mbalimbali. Hii kwako ndio labda ndio sababu iliyokupelekea wewe ukashinda, kwa sababu umeonekana sana kwa mwaka huu, labda naweza nikasema hivyo.
Kitu ambacho walikuwa wanakiangalia bodi ya filamu sio mtu ambaye anaonekana sana. Walikuwa wanaangalia mtu ambaye ameweza kufanya vizuri kwa kazi ambayo yeye amesubmit. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi nyingi tofauti na wale ambao nilikuwa nao, lakini hizo kazi nyingi ambazo nimezifanya nilifanya kwenye ubora kutokana na production na madirector ambao nimekutana nao. Nilibahatika kukutana na crew ambayo inaweza ikaniongoza vizuri nikafanya vizuri, kwa sababu msanii sio wewe ndo unaigiza vizuri, lazima ukutane na treatment nzuri, ukutane na director, ukutane na producer ambaye anaweza kukutreat vizuri, akutoi kwenye mood. Yani all family ambayo ilikuwa production kwa kazi ambazo nimezifanya, alhamdulillah, ni watu ambao wamekuwa kunisupport na kunipa company wakati wa kufanya.
Mtu akisikia Nawanda sio jina geni sana kwenye game. Yaani ni jina ambalo lilikuwepo japo lilikuwa hajapata nafasi, ila sasa hivi umepata nafasi na unaitumia vizuri kabisa. Labda kuna yule mtu ambaye anajiuliza, mimi nimemfahamu Nawanda hivi juzi. Hustle zako wewe umeanza lini mzee?
Kitambo mimi sanaa sijaanza muda mrefu sana, ila nilikuwa naishi nayo moyoni mwangu. Ila katika kuanza kufanya mimi nimeanza kufanya 2012. Baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari nikaona bora tu niende chuo moja kwa moja, nikaenda Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo 2013, 2014 nikajaribu TMT ila nikafeli. Tanzania Movie Talent 2015 nikajaribu TMT, kweli nikaingia mpaka top 20, top 10, top 5, top 3, ila sikubahatika kushinda, akashinda mtu mwingine. Hapo ndo nikaanza hustle zangu sasa kufanya kazi hapa na pale. Katika kufanya kazi, bahati nzuri nikakutana na yani katika, kwa sababu TMT nilikuwa na single Mtambalike. Kwa hiyo single ilikuwa rahisi kunikutanisha na JB, nikafanya single Mama, ndo safari yangu ya uhakika ilianzia hapo. Kwa hiyo baada ya kufanya single Mama nikafanya Haikufuma, then nimefanya Ndoano, no, kidogo mjini nimekaribia.
Toka umeanza sasa hizo harakati zako, umeanza TMT, umesema wapi nini na nini, mpaka sasa hivi tulipofikia hapa, unaiona wapi game ya Bongo Movie?
Kwanza sina uhakika, yani sina hiyo experience ya kuizungumzia sana tasnia ya filamu, lakini nitathubutu kuisemea kwa uchache, kwa sababu mimi sina experience. Kuna watu wapo muda mrefu ndo wanaweza wakatoa hiyo tathmini, lakini so far mpaka sasa hivi tulipofika ni wakati wa kufika sehemu nyingine, kwa sababu mimi nimeshutia Haikufuma. Kuna mshikaji wangu yuko Rwanda, Kigali, ananipigia simu Instagram, ananiambia bwana, niko na ndugu zangu hapa hawaamini kama wewe mimi nakujua. Hebu fikiria Kigali, Rwanda, mtu anamwambia mamake huyu mimi namjua, na ni kweli nilikutana naye huko katika Soaso Dar es Salaam. Kwa hiyo umeona ni kitu gani kwamba, au umeona kwamba jinsi gani kazi zetu nchi jirani watu wanazipokea, kwa sababu Rwanda hawajui Kiswahili, lakini mpaka wanakaa wanaangalia na mimi wananikubali, wananipenda. It means alafu nimekuja nimefanya kazi chache tu, ina maana kwamba tuna nafasi ya ya kupata zaidi na zaidi. Kwa hiyo naona kabisa kwamba game yetu kuna sehemu imesogea. Yeah.
Kuna yule kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi anakuangalia wewe kama role model wake, anasema one day na mimi natamani kuwa kama Nawanda, niweze kuchukua tuzo ya best upcoming artist, si ndio? Unamwambia nini?
Kitu cha kwanza dua, kumwomba Mungu. Unajua ukimtanguliza Mungu mbele, changamoto yote utakayokutana nayo unaamini kwamba Mungu anakufunza na kuna sehemu anataka kukupeleka. Kwa hiyo ndo kama mimi ilikuwa changamoto yote nikikutana nayo naona fresh tu, inawezekana ni majaribu tu ya Mwenyezi Mungu ananipa, siku nikija kukaa set nisichukulie poa. Na kweli majaribu ambayo Mungu amekuwa akinipa baada ya kupata nafasi, taa zikiwashwa na kamera ikiwasha, unaona kabisa kwamba kuna sehemu nilikuwa natabika na nimepata hii nafasi, siwezi kuichezea. Hiki kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwanza kumheshimu kila mtu. Unajua katika hizi kazi zetu za production usitegemee kwamba star mkubwa ndo anaweza akakupa kazi, ndo mheshimu huyo tu, ukamdharau soundman, ukamdharau sijui location manager, mtu wa light. Kazi inategemea na mtu wa light anaweza akaitwa na production nyingine. Pale anasikia bwana kuna msanii fulani anahitajika, lakini kwa kuwa umeishi naye vizuri, mtu wa light anaweza kumwambia director, kwa sababu si wapo kwenye crew, bwana kuna mtu mmoja mimi namjua, hebu mpatie, anajua, mpatie nafasi. Mtu gani huyu? Huyu hapa. Ah, basi poa, muite. Umeona? Kwa hiyo ukiwa katika production mheshimu kila mtu ambaye anakuzunguka katika ufanyaji wetu wa kazi. Kwa hiyo kwanza Mungu na kumheshimu kila mtu, basi utajiona tunasogea taratibu taratibu. Yes.
Mafanikio yako sasa kidogo kwa sasa hivi unaionaje? Maana tumekuona from the scratch, wanakufahamu mpaka sasa hivi hapo ulipo. Mafanikio yako unaweza kuhisi unapata sasa hivi ndo unastahili au kuna hatua bado unatakiwa uzipige ili ufanikiwe sasa wewe, ambapo ukifika unasema okay, hapa sasa ndo ambako nilikuwa napataka?
Maisha ni safari. Yaani kama mfano mtu anataka kwenda Mwanza au anataka kwenda Nairobi huko Kenya, ina maana kuna vituo lazima utapitia. Mwanza huwezi ukatoka tu papo ukafika. Yaani hata ukipaa kwa ndege utapita Morogoro, utapita Dodoma, utapita wapi? Yaani chochote utakachotumia lazima upite sehemu. Kwa hiyo ndo kama maisha ya sanaa. Unapotaka kwenda kufika basi lazima kuna vituo utakuwa unafika. So far kwa kazi ambazo nimezifanya na hapa nilipo, alhamdulillah. Japokuwa kuna sehemu mimi na target nifike, ila kwa safari yangu na hichi kituo ambacho kwa sasa hivi nipo kinanipa nguvu na moyo. Kwa sababu mimi nilikuwa nakosa hata buku ya kula, lakini sasa hivi kula kwangu imekuwa sio mchongo. Nilikuwa nakosa kwamba hata kama mshikaji wangu anaweza kanipigia simu na shida ya kitu fulani, siwezi kumsaidia. Lakini leo mtu akiniambia da mwanangu nimekwama kiasi fulani, naweza nikashua hata shilingi 15,000, 20,000 nikamsaidia, tukasaidiana. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba hapa nilipofika kama 5,000 5,000, 20,000, 20,000 hazinipigi chenga, na maana nikikaza mwisho wa siku milioni 20, milioni 100, milioni 200 zitakuwa zinipigi chenga. Kwa hiyo so far nilipofika kuna baadhi ya vitu nimeanza kuvipunguza taratibu taratibu ambavyo vilikuwa vinaniumiza katika maisha yangu. Yes.
Ushirikiano wa Bongo Movie ukoje? Lakini huko kwenye Bongo Flava tunaona wasanii wanavimbiana na nini. Kwenye Bongo Movie wewe ushirikiano wako na wasanii wengine uko vipi?
Kwanza nikisema mimi naweza nikathubutu kusema mimi ndo upcoming ambaye naenda sawa na malejendari wote ambao nawajua na wote mimi wananijua, na kwa mahusiano ambayo sisi tunayo naona kabisa wananipenda. JB ndo baba yangu kabisa, Single Mtambalike yani ndo baba yangu kabisa. Ukija kwa Kigosi ni brother yangu kabisa. Ukija kwa Mtitu Bichwa, yani ndo brother yangu kabisa, na watu wengine wengi sana. Yani mimi kiukweli Bongo Movie hawa ma Godfathers wengi sana na mahusiano nao mazuri na wananikubali sana. Na hakuna mtu ambaye amewahi kuniambia kwamba kuni ignore. Wote wamekuwa watu wa kuni support. Kama umeona juzi watu wengi sana wamekuwa excited mimi baada ya kuchukua upcoming, malejendari wengi sana walisimama kuni support kuliko mtu yoyote. Yani kuliko mtu yoyote. Yani kama kuna mtu anabisha aende akaangalia YouTube ipo. Wakati mimi nimetajwa best upcoming, malejendari wote walisimama. It means kwamba wanafurahia au wanapenda kutokana na wanakubali pia, sio tu kazi, the way jinsi heshima na respect ninayowapa kwamba bila wao sisi hatuwezi kufika hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru respect yangu imekuwa imenifanya mimi kwenda nao sawa. Sometimes nateleza kama kijana, lakini wamekuwa watu kunivumilia na kuona kwamba huyu jamaa fresh ni mpya na anakuja na anafanya kazi nzuri, ana heshima hivyo. Kwa hiyo mimi kila mtu niko na peace yani.
Tumemwona Nawanda sasa hivi kafanya vizuri, kachukua mpaka tuzo. Kwa hiyo tutarajie baada ya miaka miwili mitatu Nawanda anaweza akawa na kampuni yake, sababu wasanii wengi sasa hivi mtu akiona mimi nimeshatoboa na nini, anachukua kampuni yake anaanza kutengeneza movie kivyake vyake. Kwako wewe, kwako imekaaje?
Unajua maisha ni malengo na hakuna mtu ambaye hapendi kuajiri watu. Hilo alipo, kila mtu anapenda kuajiri watu, lakini tofauti inapokuja kutokea wewe unafanya nini ili uweze kuajiri watu. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kufanya na kutenda vile ambavyo vinaweza vikamsababisha mtu aajiri watu na aanzishe kampuni ili aweze kupata hela. Kwa hiyo so far mimi kiukweli I wish siku moja na mimi na empire yangu na watu wangu ili niweze kufanya idea zangu. Yes.
Bana, tumeweza kupiga story hapa na Nawanda. Umeweza kumfahamu, kama ulikuwa mfahamu, umeweza kumfahamu basi kwa uchache. Ili umfahamu zaidi unaweza kumfuatilia kazi zake, vitu ambavyo anafanya na nini. Tumepiga story naye hapa. Nafikiri itakuwa tumeenjoy sana, hata kama wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi utakuwa umeenjoy pia. Hii ni Lokoma TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pale. Subscribe Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote kama hivi. Napiga story na watu ambao wanatuzunguka, watu ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia mbalimbali, music, bongo movie na kila kitu. Nyuma ya kamera alikuwepo Ali Kombo. Tisha sana.